Sasa mimi nataka kuzungumzia, Mheshimiwa Spika, mimi nataka kuzungumzia shirika moja tu la umma, kwa mfano shirika wakala wa manunuzi wa huduma za manunuzi serikalini GPSA. CAG anamtaja GPSA kama ni mtu ambaye hadi dakika hii amechukua zaidi ya bilioni 10 na hajaleta magari ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka miwili. Na utajiuliza Mheshimiwa Spika, huyu GPSA ni wakala wa serikali. Nakupa mfano tu mmoja. TAMISEMI wanamdai GPSA zaidi ya magari 500 na fedha amelipwa kwa muda wa miaka miwili hajaleta magari hadi leo. Ukimuuliza Mheshimiwa Spika, GPSA anasema kulikuwa na COVID. Sasa ninamuuliza GPSA, bandari ya Dar es Salaam ni lini ilisimama kutoa huduma wakati wa COVID? Soko la Kariakoo lilisimama wakati wa COVID, lakini GPSA ilisimama kutoa huduma wakati wa COVID. Serikali inamdai magari. Lakini achana na hapo Mheshimiwa Spika, GPSA, Wizara ya Afya wamempelekea GPSA ombi la kuwanunulia magari ya bilioni 17, bilioni karibu bilioni 17. Wamempelekea GPSA bilioni 17 wanunulie magari. GPSA kawaletea quotation ya magari 487, kwamba kwenye hizo bilioni 17 nitanunua magari 487. Wizara ya Afya wakajiongeza wakasema sisi hatununui kupitia wewe. Wameenda UNICEF, wameenda kupata magari 663. Wizara ya Afya. Sasa tunajiuliza, UNICEF sio shirika letu la ndani Mheshimiwa Spika ambalo tunafanya nalo kazi, ila tuna wakala ambaye ni GPSA ameweka difference ya gari 100 ndani ya Wizara ya Afya. Yeye ingenunua magari 400, lakini UNICEF ameenda kununua magari 663 kwa fedha zile zile bilioni 17. Sasa ninajiuliza, serikali yetu, wataalamu wetu wana lengo gani na wana nia gani na serikali yetu? Bodi ya mikopo inahangaika, hawana fedha, GPSA hela anayo na ameshalipa. Kwa mimi Mheshimiwa Spika, na shauri ni vema GPSA ikaangaliwa, ikaundiwa tume, ikachunguzwa. Hakiwezekani kikawa ni chombo cha kunyonya badala ya kuregulate matumizi ya fedha za serikali.